Na mimi nataka kuambia watu wengine ambao bado wanakaa na kasumba ya kitambo, Trans Nzoia sio extension ya Bungoma. Trans Nzoia ni county independent na Bungoma, ama namna gani? Tuko na watu wetu kule Bungoma, tunawapenda. Watu wengi wa Bukusu karibu wote wanatoka Bungoma, lakini kwa masuala ambayo inahusu Trans Nzoia utupatie nafasi kidogo, maana hii mchezo pia unasikia imekuja ni confusion inaletwa na watu ambao wanajifanya kwamba Trans Nzoia haina viongozi, wanakuja kutupangia. Hata mimi roho yangu haifurahi nikiona county commissioner anakuja hapa kutuambia vile tutakana tukae kwa amani. Sasa kupangia maskata. Sasa dunia yote inaona kwamba Trans Nzoia kutakuwa na vita wakati Chebukati anazika, kwa sababu watu wametoa kiherehere na kisirani kutoka Bungoma kuja kupangia maneno hapa. Sisi hatupigani na watu, lakini pia ujinga hatukubali ujinga, ama namna gani? Lazima watu watuheshimu. Kupanga tu matanga ya marehemu Chebukati inaweza kushinda sisi kweli? Walimeja kukunyeta. Unakubali maneno kweli? Gavana, bwana commissioner, county commissioner, mimi niko tuna ujumbe moja ile ningependa kutumia hawa jamaa kabla wafike Jumamosi. Ningependa ikifika Jumamosi, Wetangula anakuja kama speaker wa National Assembly ama anakuja kama kiongozi wa Ford Kenya. Ile heshima tutapatia italingana vile mtaamua. Kama anakuja kama kiongozi ya Ford Kenya, chama ambayo tulizika ni 10 nilio, tutambeba vibaya sana. Lakini kama anakuja kama speaker wa taifa la Kenya, wa bunge la Kenya, pia tunapatia heshima, hata kama anataka red carpet tutamwekea. Lakini kuja na siasa siasa chini chini hivi, anafikiri kwamba yeye hapo na MCA watatu out of 25, 3 hapa na mjumbe mmoja out of 5. Sasa nguvu yake Trans Nzoia iko wapi? Maana 2027 ya kumsinga sasa ndio mata atapata hata MCA hata moja. Let him give us respect. Kama hapa inafanyika Bungoma apange. Kama inafanyika Trans Nzoia apangwe. Na sisi kubeba watu kwa matanga, nyinyi mkiniomba nibebe watu wa hapa Kapomboi, maana nyinyi mnakaa na mzee wa Chebukati, tunabeba, si ndio? Lakini wanyomundika kuchai ke chakula cha pesa hamna nyile taona hata mkufanya nini? Kuja tu kujaza mtu ambaye haelewi umempatia pesa, hapana. Na nyinyi mnajua kuna chama tu moja Kenya hii ambaye ikienda kwa matanga watu wao wanavaa uniform. Hapo ndio pesa kama maana wanaamini kwamba matanga yote ni mikutano ya siasa. Ndio wanavalisha watu uniform imeandikwa Ford Kenya Simba, Simba ambaye ilinyeshewa kitambo. Sisi hatutaki mambo ya uniform kwenye matanga hiyo. Hatutaki. Vaa tu nguo yako ile unavaa kila siku. Maana siku hiyo sio ya siasa, ni siku ya kubali nani? Sasa sisi watu wa Trans Nzoia nawaomba siku ya Jumamosi tukue tuna amani, tukuje kwa mkutano, kwa mazishi, tusikilize viongozi wetu, turudi nyumbani. But respect is a must. On that one pia nami siwezi kucompromise. Maana wakati mliamuka mkanichagua mimi kura, mkasema ndio gavana yetu, na nikashika Biblia na katiba ya Kenya nikaapa kwamba ataongoza Trans Nzoia. Hiyo nayo pia sichezi nayo. President anaongoza taifa la Kenya na Natembeya anaongoza taifa ndogo inaitwa Trans Nzoia. Siku hiyo takuwa nakaribisha president yangu Trans Nzoia, si ndio?